Kata, na haya ndio matokeo ya utekelezaji wa vile viashiria vya mkataba wa lishe kwenye ngazi ya kata. Kama unavyoona, kuna viashiria ambavyo havifanyi vizuri kama cha siku za afya na lishe za vijiji, lakini pia kuna kiashiria ambacho pia hakifanyi vizuri.
Tafadhali Mandege.
Hongera sana. Maharage kwa wingi.
Pigeni makofi Nongwe. Na
Pasha, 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 choma. Choma. Liberia, mbona unatishia uhai wa watu? Hongera sana rafiki yangu. Ndio baada ya uzoefu miaka sijui 20 na ngapi. Hongera.
Kwanza kabisa nipende kuwapongeza kwa kufika kuhudhuria kikao hiki, na sio kufika tu, na kushiriki kwenye yale ambayo tumeyazungumza hapa kwa maendeleo yetu kuanzia ngazi ya wilaya mpaka kwenye kata zetu, ambazo ngazi ya wilaya inategemea sana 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 kutoka nyinyi watendaji kwenye zile kata zenu, maana nyinyi ndio watendaji wakuu. Basi kama ambavyo tumejadili na jinsi ambavyo tumeona kwenye nafasi zetu tulizopo, sehemu ambazo tuko vizuri na sehemu ambazo tuko chini, nitoe tu msisitizo kwenye sehemu ambazo tuko chini ambazo zinatuhusu sisi watendaji moja kwa moja, ambazo zinatuhusu sisi watendaji moja kwa moja, tukazifanyie kazi, tukasimame kwenye nafasi. Naamini kila mtu akisimama kwenye nafasi yake basi tutafanya vizuri. Ukisimama kwenye nafasi yako, tukawajibike, tukawe committed kwenye kazi zetu, kama ambavyo tuko kwenye ngazi ya letu, tumesainishwa mikataba kuanzia ngazi ya taifa mpaka kwenye kata. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anategemea sana watendaji mlioko kwenye kata kuweza kuyafanikisha hayo na kuipandisha na kuwa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo naamini tukienda kusimama kwenye nafasi zetu, tukawa committed kwenye kazi zetu, basi kila kitu hakitaweza kuharibika, tutakwenda vizuri. Na swala la utapiamlo, watoto wenye utapiamlo na vichwa vikubwa kwenye halmashauri yetu itakwenda kuisha, kama sio kupungua, ni kuisha kabisa. Na kuisha kwake na kupungua kwake kunategemeana na uwajibikaji wetu wa kazi kwenye maeneo yetu. Basi pia nichukue nafasi hii kupongeza kata ambazo zimefanya. Naamini wote tunafanya vizuri, lakini lazima kuwe na wa kwanza na vitu kama hivyo. Kwa mimi niwasisitize tu kuendelea kufanya vizuri. Tuendelee kufanya vizuri, vizuri kufanya kwetu vizuri ndio kuna kupelekea kupunguza ile idadi ya wale watoto wenye utapiamlo na vichwa vikubwa. Basi baada ya kusema hapo, niwashukuru na niwatakie kila la heri kwenye safari ambazo mtakuwa mnakwenda, wakazi wa Nongwe, wakazi wa Chanjale, wakazi wa Chakwale na wale wengine. Salama, tukatekeleze majukumu yetu salama, ili tunapokutana wakati mwingine tuwe na afya njema za kuendeleza gurudumu letu la